Filamu inaanza kwenye familia moja ya wawindaji ambao walikuwa wanaishi msituni, na hapa kulikuwa kuna marafiki wawili ambapo mmoja alikuwa anaitwa Zedi na mwingine alikuwa anaitwa O. Hawa wanakijiji bwana, kulikuwa kuna sheria moja, walikuwa hawaruhusiwi kuweza kula tunda kwenye mti mmoja ambao ulikuwa ni wa kutambua mema na mabaya. Lakini siku moja mtaalamu wetu Zedi pamoja na O walielekea mpaka katika ule mti, na mtaalamu wetu Zedi akafanikiwa kula tunda la mema na mabaya, na akasema kwamba baada ya kula ili tunda basi nitakuwa na akili nyingi sana kuliko wanakijiji wote waliopo mahala hapa. Lakini kipindi ambapo mtaalamu anakula lile tunda, ghafla O akaanza kuzungukwa na nyoka mkubwa. Hii ya kumtisha mtaalamu wetu Zedi, bali yeye akaendelea kula lile tunda. Kijijini wakati wa usiku bwana, sherehe zikaendelea, lakini furaha za hawa waungwana ziliweza kuzimika baada ya mmojawapo kuweza kufika pale na kuambia ya kwamba nimemuona Zedi akila lile tunda kutoka kwenye mti wa kutambua mema na mabaya. Malak ambaye alikuwa ni mmoja kati ya shujaa kwenye hiki kijiji akishirikiana na Shamani aliweza kumwambia mtaalamu wetu Zedi aondoke katika sehemu hii, lakini kipindi ambacho anaondoka lile eneo, kwa bahati mbaya mtaalamu wetu Zedi aliweza kuchoma kibanda ambacho kilikuwa kinamilikiwa na huyu Shamani, na hii wanakijiji wakamuona kwa sasa mtaalamu wetu Zedi amekuwa ni muasi. Hivyo hapa wanakijiji wakaamua kumtoa mbio yeye pamoja na rafiki yake O. O pamoja na Zedi wakaanza safari ya kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine tofauti na mahala hapa ambapo alipokulia. Na safari yao bwana iliwapeleka mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna mifugo. Mifugo hii ilikuwa inamilikiwa na ndugu wawili, Kaini pamoja na Abeli. Hivyo O pamoja na Zedi baada ya kufika hapa wakashuhudia Kaini akimuua ndugu yake Abeli kwa kutumia jiwe ambalo alimpiga nalo kichwani. Na baada ya Kaini kufanya mauaji kwa Abeli, akawaambia mtaalamu wetu Zedi pamoja na O ya kwamba inabidi muweze kutunza siri hii, sababu mkimwambia mtu yoyote basi wote tutakuwa tumehusika kwenye haya mauaji, kwani mlikuwa mna uwezo wa kuweza kunizuia nisifanye mauaji kwa ndugu yangu, lakini nyinyi mlibaki tu mmesimama. Hivyo hapa O pamoja na Zedi walikuwa hawana jinsi zaidi ya kuondoka na mtaalamu wetu Kaini mpaka katika sehemu ambapo alipokuwa anaishi. Baada ya kufika pale, aliweza kupokelewa na familia ya mtaalamu wetu Kaini kwa ukarimu mkubwa, lakini kipindi ambacho alikuwa anapata chakula cha jioni, baba aliweza kumuuliza Kaini yuko wapi ndugu yake Abeli. Kaini aliweza kukasirika na kumwambia kwamba je, mimi nimekuwa ni mchungaji wake? Mzee alikuwa hana la kufanya zaidi ya kuweza tu kuwakarimu wageni hawa, ambapo hapa mtaalamu wetu Zedi aliweza kumkabidhi kwa bibi Lilith ili aende akalale naye kwa usiku ule. Lilith na Zedi wakiwa chumbani, mtaalamu wetu aliambiwa na bibi huyu ya kwamba yeye anapenda kufanya mapenzi ya jinsia moja. Asubuhi na mapema pindi palipopambazuka, wanakijiji wakishirikiana na baba wa Kaini na Abeli walielekea mpaka shambani kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Abeli na kufanikiwa kuona mwili wa Abeli ambao ulikuwa umefichwa na ndugu yake Kaini. Huku nyuma Kaini baada ya kugundua ya kwamba wale wanakijiji wanaweza wakauona mwili wa ndugu yake, hivyo hapa akaamua kumshawishi O pamoja na Zedi waweze kuondoka eneo hili, sababu endapo kama akibaki basi nao ataweza kujumuishwa kwenye haya mauaji. Lakini kipindi ambacho Zedi, O pamoja na Kaini wakiondoka haya maeneo, Kaini aliweza kupigwa na radi ambayo ilikuwa imetoka juu, radi ambayo iliweza kumwachia kovu ama alama katika paji lake la uso. Safari ya hawa watu watatu iliwapeleka mpaka katika mji mmoja, ambapo hapa baada ya kufika pale, Zedi pamoja na O aliweza kushangaa sana kuwaona wanawake ambao walikuwa wanawapenda na walikuwa wanaishi nao katika lile kabila kule msituni, mwanamke Maya pamoja na Emma wakiwa wamekamatwa na kufanyishwa watumwa. Lakini sio wenyewe tu, bali hata wanakijiji wengine walikuwepo sehemu hii, akiwemo mtaalamu wetu Malak. Zedi pamoja na O akawa anahitaji kuweza kuwasaidia ndugu zao, lakini hapa mtaalamu wetu Kaini akaingilia kati akawaambia kwamba subirini niweze kuwatafutia msaada. Lakini wasichokijua ni kwamba mtaalamu wetu Kaini alikuwa anahitaji kuweza kuwasambaza mashahidi ambao aliweza kushuhudia yeye akifanya mauaji kwa ndugu yake Abeli. Hivyo hapa akaona hii ndiyo fursa ya kuweza kuwamaliza hawa mashahidi. Na O pamoja na Zedi kipindi ambacho alikuwa anasubiri msaada kutoka kwa mtaalamu wetu Kaini, ghafla nao akajikuta wamekamatwa na kuwa watumwa baada ya mtaalamu wetu Kaini kuweza kuwauza. Ebana, akiwa njiani mtaalamu wetu Zedi, O pamoja na wanakijiji wengine ambao walikuwa wamefungiwa kwenye lile keji ambalo lilikuwa linamilikiwa na hawa wafanyabiashara walioweza kuwanunua, ghafla aliweza kuvamiwa na jeshi kutoka Sodoma, jeshi ambalo lilifanikiwa kuweza kuwashinda hawa wafanyabiashara. Lakini hapa mtaalamu wetu Zedi pamoja na O alifanikiwa kutoroka na kwenda kujificha pembezoni mwa lile jangwa ili kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakawakomboa Emma, Maya pamoja na wale wanakijiji wengine. Lakini kipindi ambacho alikuwa amekaa pale wakisubiri na kupiga mipango ni jinsi gani ya kuweza kuvamia hili jeshi la Sodoma, ghafla wataalamu wetu waliweza kupitiwa na usingizi, na baada ya kuweza kuamka walijikuta lile jeshi limeshaondoka lile eneo. Lakini kwa kuwa alikuwa anatambua ni sehemu gani ambapo jeshi hili walikuwa wanaelekea, hivyo hapa mtaalamu wetu Zedi pamoja na O akaianza safari ya kuelekea Sodoma. Lakini wataalamu wetu akiwa njiani kuelekea Sodoma walipita kwenye mlima mmoja ambapo hapo alimkuta Ibrahimu akiwa anahitaji kumchinja mwanaye Isaka. Ndipo mtaalamu wetu Zedi akaweza kumzuia na kumwambia ya kwamba asiweze kufanya hivyo sababu yeye ametumwa ili aweze kumzuia. Ibrahimu aliamua kuweza kuwachukua mpaka katika kijiji ambacho alikuwa anaishi, na baada ya kufika pale akaanza kuwapa stori ya mambo machafu yanayoendelea katika mji wa Sodoma na Gomora. Lakini kipindi ambacho Ibrahimu alikuwa anahitaji kuwatahili Zedi pamoja na O, hawa wataalamu wakaweza kutoroka na kuelekea mpaka katika mji wa Sodoma. Lakini baada ya kufika hapa aliweza kukamatwa na maskari, na baada ya kuweza kupelekwa mpaka kwa wakuu wao, hawa kuwe bwana wakawa wanahitaji kuweza kuwafanya kitu kibaya. Lakini kwa bahati nzuri Kaini aliweza kufika pale, ambaye kwa sasa alikuwa ni askari anayeaminika kwenye jeshi hili la Sodoma, na kuweza kuwasaidia kwa kusema kwamba hawa ni ndugu zangu. Lakini Zedi pamoja na O akaweza kumkumbusha mtaalamu wetu Kaini na kumwambia kwamba lakini wewe mtaalamu uliweza kutuuza. Kaini akaanza kuwaomba msamaha Zedi pamoja na O, lakini pia akaweza kuwapatia chakula na kuanza kuwatembeza ndani ya mji huu wa Sodoma. Asubuhi mtaalamu wetu Zedi pamoja na O aliweza kupata kazi ya ulinzi kwenye jeshi la mji huu wa Sodoma, na wakiwa wanaendelea na patrol, Zedi, O pamoja na Kaini, ghafla aliweza kupita Princess Inanna ambaye kwa sasa alikuwa anafanya maombi ya kufunga baada ya kuweza kukosekana kwa mvua ndani ya mji huu wa Sodoma kwa muda mrefu. Na japokuwa watu wote walikuwa hawatakiwi kumwangalia Princess Inanna kipindi ambacho alikuwa anapita, mtaalamu wetu Zedi yeye aliendelea kusimama na kumtolea macho Princess Inanna. Na kwa kuwa ukame ulikuwa umezidi sana ndani ya mji huu wa Sodoma, bwana, hawa watu walikuwa na Mungu wao ambaye alikuwa anamwamini, hivyo leo hii wakaamua kutoa kafara ya mabikira ili Mungu wao apate kusikia kilio chao waweze kupata mvua ndani ya mji huu. Na kipindi ambacho mtaalamu wetu Zedi, Kaini pamoja na O wakiwa wanaendelea na doria kama kawaida, ghafla alifika mwanamke mmoja ambaye alikuwa amejifunika uso wake na kumwambia Zedi pamoja na O ya kwamba wanahitajika kwenda kuonana na princess. Baada ya mtaalamu wetu Zedi kubadilisha nguo zake na kupelekwa katika pati ambayo alikuwa amealikwa, bwana, kumbe mwanamke ambaye alikuwa amejifunika uso wake alikuwa ni bibie Maya. Lakini pia mtaalamu wetu Zedi alifanikiwa kumuona Emma ambaye naye alikuwa anafanyishwa kazi za utumwa kwa kuwahudumia watu pasina kupenda ndani ya hii pati. Zedi baada ya kuzunguka aliweza kuitwa na Princess Inanna, ambapo baada ya kufika pale princess huyu aliweza kumwambia mtaalamu wetu ya kwamba hakika siku hii ya leo umeweza kunifurahisha sana baada ya kuweza kusimama kipindi ambacho nilikuwa napita na kuweza kukataa kumuinamia mtu yoyote, na hakika mimi naamini wewe ni mtu uliyechaguliwa na miungu yetu kuja kutusaidia watu wa mji huu wa Sodoma. Princess Inanna akaendelea kumwambia mtaalamu wetu Zedi ya kwamba ninakuomba leo hii uende ukaingie katika sehemu takatifu ya miungu yetu ili uweze kunielezea sehemu ile ikoje, sababu ninatamani sana kuweza kujua sehemu ile inaonekanaje, kwani hakuna mtu anayeweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ile sehemu. Na upande wa pili kwa mtaalamu wetu O, naye alikuwa anatembea na High Priest katika mji huu wa Sodoma, hivyo naye akaweza kupewa kazi ya kuingia sehemu ile takatifu ya miungu yao ili kwenda kuangalia ikoje. Hivyo hapa mtaalamu wetu akaweza kuingia ndani, lakini wakiwa mle mabishano yakaanza. Mtaalamu wetu O anamlaumu Zedi ya kwamba yeye ndio amesababisha mpaka watu wa kijiji chao wameweza kuuzwa utumwani, lakini pia mtaalamu wetu Zedi anamwambia O ya kwamba bila yeye asingeweza kuona dunia ya nje ikoje. Lakini kwa kuwa sheria ya sehemu hii ilikuwa hairuhusiwi mtu yoyote kuingia ndani ya ile sehemu, hivyo mtaalamu wetu Kaini baada ya kushuhudia hawa wataalamu wameingia ndani ya chumba takatifu cha mizimu ya watu hawa wa Sodoma, aliweza kuleta jeshi. Hivyo wataalamu wetu baada ya kutoka nje waliweza kukamatwa na kupelekwa kwenye public, ambapo hapa kesi yao ilikuwa inasimamiwa na mtaalamu wetu Kaini na kusema kwamba kwa kuwa umevunja sheria ya sehemu hii, hivyo watu hawa inatakiwa wapigwe mawe mpaka kufa. Lakini mtaalamu wetu Zedi kwa kuwa alikuwa na maneno mengi, aliweza kuwashawishi watu hawa wa Sodoma, badala ya kuweza kuwapiga mawe mpaka kifo, anawaomba waweze kumtafutia adhabu nyingine. Watu hawa wa Sodoma walikubaliana na ombi la mtaalamu wetu Zedi, hivyo akaweza kupewa adhabu ya kufanyishwa kazi ngumu ambazo zitawapelekea umauti wao. Kwa kuwa ukame uliendelea kuwepo katika mji huu wa Sodoma, hivyo leo mfalme akatangaza anamtoa mwanaye wa kike kafara pamoja na mabikira wawili Maya pamoja na Emma. Na hii ni baada ya mtaalamu wetu Kaini kuweza kuwachomea utambi mabibia hawa kwa kumwambia mfalme ya kwamba Hawa ni watu ambao wanamuunga mkono mtaalamu wetu Zedi. Watu wa Sodoma wakiwa wanahitaji kushuhudia kafara siku hii ya leo, mtaalamu wetu Zedi alianzisha vurugu ambazo zilipelekea mtaalamu wetu O kuweza kutamka na kusema kwamba angalieni, mtu aliyechaguliwa na mizimu ameweza kufika, na hii inamaanisha kwamba kafara siku hii ya leo haikubaliki. Hivyo watu wa sehemu hii baada ya kusikia haya maneno kutoka kwa mtaalamu wetu O wakaanzisha vurugu, lakini pia mtaalamu wetu Abrahamu aliweza kufika na jeshi lake na kufanikisha kuangusha ufalme huu wa Sodoma. Mtaalamu wetu O leo hii anafanikiwa kufanya mapenzi na Emma, na hii inamsaidia bibie kuepuka kutolewa kafara, sababu kafara hii ilikuwa inawahusu mabinti bikira peke yao. Na baada ya pale Emma pamoja na O waliweza kumsaidia mtaalamu wetu Zedi kuwamalizia baadhi ya maaskari waliokuwa wamebaki kwenye mji huu wa Sodoma, na leo hii kwa mara ya kwanza kabisa mvua inaanza kunyesha ndani ya huu mji. Ebana, kitendo hiki kilipelekea watu wa sehemu hii kuhitaji mtaalamu wetu Zedi awe kiongozi, lakini yeye aliweza kukataa na kuambia kwamba anahitaji kwenda kutembea duniani akiwa na mpenzi wake Maya. Na huku upande wa pili mtaalamu wetu O yeye alipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa kabila lao pamoja na bibie Emma. Hivi leo kwa mara ya kwanza marafiki hawa wawili wanaweza kutengana na kila mtu anafuata njia yake. Nasi tunasema tumefika mwisho wa picha hii, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.